Kuelekea uzinduzi wa filamu ya The Royal Tour Tanzania Aprili 28 mwaka 2022, ambapo tunatarajia itazinduliwa katika jiji la Arusha kwa mara ya kwanza Tanzania. Geneva of Africa, filamu hii itazinduliwa hapa. Daily News tumefika katika soko kubwa barani Afrika, soko la Masai Market, ambapo ni soko linalozalisha bidhaa za utalii, na shauku kubwa ni kuzungumza na wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali kujua namna gani filamu hii itawanufaisha katika bidhaa zao, lakini pia kujua ni changamoto gani walipitia kipindi cha Uviko 19. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital, lakini kwa sasa niite Apollo The Royal Tour Tanzania Kihiti. Hebu wasikilize wajasiriamali hawa.
Mimi kwa majina naitwa Geoffrey Emmanuel Antupa, ni naibu katibu katika soko la Masai Market na pia ninahusika na section ya uchongaji. Filamu ya Royal Tour, matarajio ni makubwa sana kwa Watanzania wengi, hususan sisi watu ambao tunahusika na hizi masuala ya utalii. Tuna matumaini makubwa sana kwa sababu tumeona hata huko Marekani ilikozinduliwa mapokeo yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo na sisi tuna matumaini makubwa sana kwa alichokifanya Mheshimiwa Rais. Wenzetu wa matours wao wanapeleka wageni porini. Lakini mgeni anafika porini anamuona simba, anamuona chui, anamuona faru, hawezi kumbeba faru. Atakuja kwetu sisi ambao tunatengeneza, atanunua, atajua huyu ni faru ambao nimemuona Serengeti, huyu ni simba ambao nimemuona Ngorongoro. Ni fursa kwa watu sisi.
Naitwa Josephine Leoni Masawe, ni mfanyabiashara katika hili soko la vinyago. Kwa kweli biashara kipindi cha COVID ilikuwa ni worse. Yaani ilikuwa ni shida shida shida, kwa sababu ilifika kipindi tukafunga maduka tukaondoka. Tukabaki nyumbani kwa sababu huna kazi ya kufanya. By the way, kwa ule muda huwezi kuanzisha biashara. Mtu akakuelewa, useme labda umeanzisha biashara mpya hivi na hivi na hivi, mtu akakuelewa, hapana. Kwa hiyo tulibaki tu nyumbani tukakaa mpaka muda ulivyokuja ukaendaenda ndo tukarudi huku tena. Uongozi wa mkoa, kitu ambacho cha kwanza kilikuwa unatakiwa kifanye, lazima waje wakae waongee na sisi, kwa sababu hili ni soko. Afrika Mashariki na Kati hili ndio soko kubwa. Wangetakiwa waje watupange na sisi, tujue mambo ya maonyesho, tujue mambo yanaendaje, watangazie na wahakikishe wameleta wageni hapa. Wenyewe ndio wahakikishe wameleta wageni hapa. Kwa hapo tutawaelewa zaidi na zaidi na zaidi.
Kofia hii ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinapatikana hapa katika miongoni mwa soko kubwa barani Afrika la bidhaa za utalii, na tuko hapa kuzungumza na miongoni mwa mfanyabiashara wa soko hili kutueleza ni fursa gani ambazo wanatarajia kuzipata kupitia filamu ya The Royal Tour Tanzania.
Naitwa Mwajuma Aramtangi, ni mtu wa Tanga,
Okay. Tanga. Tanga sehemu gani?
Lushoto. Yes.
Tuongee Kisambaa au Kiswahili?
Kiswahili tu.
Ni fursa gani ambazo mnataraji kuzipata kupitia filamu ya The Royal Tour?
Kwa kweli tutafurahi sana mama alivyotutangaza kupitia Royal Tour, tutafurahi sana, tutaneemeka.
Mmejipangaje kuonesha ubunifu wenu wa bidhaa hizi katika siku ya Aprili 28 ambapo tunatarajia filamu hii itazinduliwa katika jiji la Arusha?
Na nimejipanga vizuri na vitu vyangu vingi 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 vya kipekee zaidi. Nina vitu vingi vya kitofauti na tuna vitu vingi humu ndani, kwa hiyo tunasubiri ugeni mkubwa wa wateja na watu kutoka nje sana.
Ongezeko la watalii litawanufaishaje nyinyi katika biashara hii?
Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea kwa kuzindua hii filamu tarehe 28, kwa sababu kupitia hiyo Royal Tour naamini kwamba watakuwepo wateja wengi sana kutoka nje na watu watakuwa wamejua sana na social media. Tunafanya biashara zetu tunafanya kupitia social media. Kwa hiyo watu ni wengi watakaokuwepo wanajua na tutapata fursa sana kupitia hii siku.
Maisha yalikuwaje wakati wa COVID?
Kwa kiukweli wakati wa COVID ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu huku pia watu walikuwa wamefunga, tulikuwa tumefunga kabisa huku, ilikuwa hamna biashara yoyote. Kama nilivyokuambia, wateja wetu sisi wengi ni kutoka nje. Kwa hiyo asilimia kubwa sisi Masai Market tunategemea watu kutoka nje. Kwa hiyo hii fursa, hii tarehe 28 kuzindua kwa Royal Tour itatusaidia sana na inatupa hope sana kwamba tutapata wateja wengi na tutafanikiwa zaidi na biashara zetu zitakuwa kidunia nzima.
Asante, hebu tukumbushe majina yako.
Jacqueline Kaya.
Jacqueline Kaya.
Instagram natumia Dream Africa.
Okay.
Karibuni sana.
Asante sana. Unapozungumzia Geneva of Africa unazungumzia Arusha, kitovu cha utalii nchini Tanzania, na hapa Ni katikati ya miji mikubwa Afrika, namaanisha Cairo Misri na pale Johannesburg Afrika ya Kusini. Lakini pia umeweza kuwasikia vyema wajasiriamali na wafanyabiashara ambao wapo katika soko kubwa barani Afrika linalozalisha bidhaa za utalii Masai Market. Umeweza kuwasikia Royal Tour itawanufaishaje kupitia filamu hiyo, itawanufaishaje katika biashara zao. Je, wewe hapo ulipo katika chochote unachokifanya unafikiri Royal Tour itakunufaishaje? Weka maoni yako hapo chini katika sehemu iliyoandikwa comment. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Apollo the Royal Tour Tanzania Kihiti. Asante, endelea kuwa nasi, tukutane Aprili 28 mwaka 2022 hapa jijini Arusha katika ukumbi wa Simba Hall katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC.